Na mtazamaji, basi kama taarifa hiyo ilivyokueleza kwa kina kuhusiana na mjadala wetu siku hii ya leo, ni utata ambao ulioko hapa, na moja kwa moja basi kutupeleka mbele zaidi na kutaka kujua baadhi ya athari na madhara ya chanjo hii. Ni mmoja wa madaktari ambao walifanya utafiti wao na ni madaktari ambao wanaotoka katika muungano wa madaktari katika kanisa Katoliki. Kumbuka ni kanisa ambalo lina 40% ya wafuasi wake ukiangalia kwenye idadi ya Wakenya ambao tuko hapa hivi sasa. Lakini kwa mengi zaidi tunamkaribisha Daktari Stephen Karanja ambaye ndio mwenyekiti. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Asante sana kwa kuweza kupata fursa ya kuja ili kutaka kujua mengi zaidi kuambatana na utata huu uliopo. Moja kwa moja, ni sababu gani kuu zaidi ambazo kanisa lenu la Katoliki linapinga chanjo hii ambayo serikali inasema kwamba itakuwa ni ya manufaa hasa kwa kina mama?
Sababu ya muhimu zaidi ni kwamba hata kabla ya nchi ya Kenya kuwa na uhuru, wakati wa ukoloni, sasa miaka 100, Kanisa Katoliki imekuwa mstari wa mbele wa kulinda na kupa watu afya yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kanisa Katoliki ilianza kuchanja watu kama serikali ya Mwafrika haijafika hapa.
Haijaanza. Ndio.
Kanisa ilikuwa hapa, yafanya kazi hapa.
Ndio.
Kanisa ipo sasa na serikali ya Mwafrika ipo, lakini kiasi cha 40, 42 ya hospitali zote, vifaa vyote vya afya, kanisa ndio ni vyake.
Ndio. Ndio. Aha.
Ni vizuri watu waelewe hivi, ndio wajue ya kwamba katika kufikiria mambo ya afya ya watu wa Kenya, katika kuwa na moral authority ya kuzuia watu wa Kenya kuumizwa, serikali ikae imekaa kando miaka mingi.
Ndio.
Hii ndiyo juhudi ya kanisa yoyote na hasa kanisa Katoliki. Sasa tukuje kwa hii chanjo.
Ndio.
Kanisa Katoliki imefuata hii chanjo sasa iliyo hapa, na ni vizuri kila mtu ajue kuna chanjo mbili za ugonjwa wa pepo punda, tetanus vaccine.
Ndio.
Kuna medical vaccine ambayo kila mtu, kila mama ambaye ni mjamzito hupatiwa akienda kwa hospitali.
Upatiwa. Ndio.
Lakini kutoka mwaka wa 72 World Health Organization imekuwa ikidevelop, na haya makaratasi ni is evidence of that.
Okay.
Ati walianza kutengeneza chanjo ya pepo punda iliyobeba chembe-chembe ya homoni moja ambayo ni ya muhimu kwa kubeba watoto, inaitwa human chorionic gonadotropin, the beta subunit. 1972.
Tuje kwenye ile sababu maalum hasa nyinyi mmejitokeza sasa mnapinga hii chanjo.
Sababu hasa ni kwamba baada ya kufuata hii kutoka 72 tuliifuata mpaka 1993.
Kumaanisha mmeifanyia uchunguzi pia nyinyi.
Hata sisi na kanisa Katoliki ulimwengu mzima, si wapatu, na matokeo yake ni haya.
Na matokeo yake.
Hii shindano iliyonuiwa kutoka mwanzo kuwa kifaa cha kuzuia wakina mama kubeba mimba, shindano iliyoanziwa na World Health Organization ilitumiwa Mexico, ilitumiwa Nicaragua, ilitumiwa Philippines, nchi ambazo 90% na zaidi ya waishi wa huku ni Wakatoliki.
Ndio. Ndio.
Kanisa Katoliki ulimwengu ikaanza kuichambua.
Na matokeo yake baada labda ya nini ilisemaje?
Ilisema hivi, hiyo shindano iko na chembe-chembe za beta subunit ya human chorionic gonadotropin HCG, ambayo ikiingia kwa mama, ikibebwa kwa mgongo wa tetanus toxoid, ikiwa peke yake haina madhara, lakini ikibebwa kwa mgongo wa tetanus toxoid inakuwa inakuwa na madhara.
Ambayo ndio. Na madhara. Madhara yake ni gani hasa?
Madhara yake ni kama sasa unapochanja mtu, unatengeneza katika mwili wake Askari wa kulinda asipate huo ugonjwa.
Ndio.
Ukimpa chembe chembe za human, za HCG beta subunit, anatengeneza askari ya kulinda yeye kutokana na HCG.
Ndio. Ndio.
Lakini mama yoyote kubeba mtoto lazima atumie HCG.
Itakuwa vigumu.
Kwa hivyo mama akidungwa anatengeneze antibodies, ndio askari za HCG. Mtoto akitengenezwa, akianza kutengeneza HCG inauliwa na hii dawa aliyodungwa, na huyo mtoto hawezi kuishi kwa mwili.
Namaanisha kutokuwa na maisha,
Mama anatoka, mama mtoto ana lose maisha yake.
anakufa, anapoteza maisha.
Ndio
Je, katika kufanya utafiti kama huo na mmekuja na matokeo yenu na mulikana serikali labda kabla ya kuanzisha at least kuzungumza kutaka kujua njia mwafaka ya kufuatwa na kusiwe na madhara kama haya?
kama ilivyo desturi ya kanisa Katoliki, wakati ilisema kuna shida hapa, na mara ya kwanza ilikuwa mwaka wa 95 ndio dawa hii ilikuja hapa mara ya kwanza. Na wakati huo kanisa wakaongea na serikali na ikaenda ikapelekwa, watu hawakudungwa hapa. Lakini mwaka uliopita ikaja wakadungwa. Mwezi wa tatu kanisa ilienda kwa serikali ikawaambia hivi, ninyi Ministry ya Afya mna wajibu wa kuona kwamba shindano yoyote inatumiwa katika watu wa Kenya ni shindano ambayo haina madhara, na sisi tunataka kuwaunga.
Haina madhara
Tuchukue hii shindano mwataka kuwapa watu, tuipime, tuone hii shindano ni sawa ama ina shida.
ama si sawa? Ndio.
Serikali, Ministry ya Afya ilikataa, na walipokataa kanisa ilichukua na ikapima.
Okay.
Na wakati ilipimwa ilionyesha ya kwamba vile kanisa ilikuwa akisema ni haki, hiyo shindano ilikuwa na hizo chembe chembe za HCG.
Mpaka sasa sindano chanjo imeendelea, na je, mshapata watu ambao wanakuja na malalamiko yao?
Bado hawajapata zote, ndio zianze kufanya kazi. Kila mama ahitaji kudungwa shindano 5 kwa muda wa mwaka moja na nusu.
Na kwa muda gani labda?
Sasa kutoka Oktoba mwaka uliopita wamedungwa 3, zimebaki 2.
Mbili. Aha.
Kwa hivyo hawajafika sasa wakati unaweza kuona antibodies, lazima wadunge zote 5.
Kuna swali moja muhimu hapa na wananchi wengi wamekuwa wakifuatilia taarifa hizi.
Yes.
Amuoni kana kwamba mnaleta tofauti kati ya serikali na kanisa?
Serikali ni mtoto wa kanisa. Kanisa sio mtoto wa serikali. Na ni vizuri serikali ijue hivi. Kanisa sio wanasiasa. Hatutaki votes kutoka kwa wananchi.
Ndio.
We have nothing to gain. Kanisa ni arbiter. Kanisa ni moral authority. Kanisa kazi yake ni kuchunga maisha ya watu. Is the dignity of the human person. The right to life of every human being.
Binadamu
Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kwa hivyo kanisa haibishani na serikali kwa sababu hawako kwa kimo kimoja. Serikali ni mtoto wa kanisa.
wanafaa wasikize.
Kwa hivyo serikali, tukiona mtoto ambaye hataki kusikiliza wazazi wake, huyo mtoto atapata shida. Na kama ministry kama hii yakataa kusudi kusikiliza kanisa ikiongea, itaumiza watu.
Tuje kwenye swala lingine, kuna wahifadhi ambao wanaisaidia Wizara ya Afya kupitia serikali na mojawapo ni shirika la WHO ambalo umelitaja, shirika ambalo linahusika na masuala ya afya. Unadhani kuna ile hali ya kuletewa tu mambo bila kuanza kufanya utafiti kwanza? Kwa mfano sasa hii unasema kwamba hii shindano imetoka kwa WHO, imeletwa tu bila utafiti. Je, Kenya inakuwa ni yenye kutumiwa tu na asasi kuu za ulimwenguni?
Sio Kenya tu, ni nchi za Afrika, ni nchi zinazoendelea. Watu wakati mwingine hawakumbuki ya kwamba World Health Organization ni chumba kidogo katika muungano unaoitwa UN, Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa. Ndio. Ndio.
Umoja wa Mataifa uko chini ya nchi 5 ambao wana veto. Matakwa yao, ajenda yao lazima itimizwe kwa nchi zote, hata Kenya.
Kwa hivyo World Health Organization 1972, na hizi ni barua zao, ndio walianza kutengeneza hiyo.
Mwisho kabisa, utawapa ujumbe gani Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla kuhusiana na chanjo hii?
Wizara ya Afya na serikali, nawaomba msikuje kuwa kama mwazozana na kanisa. Kanisa haina na haja na votes zenu. Kanisa ina haja ya kusaidia nchi hii pamoja nanyi kuleta afya katika watu wetu. Kwa hivyo Wizara ya Afya, anzeni kusikiliza advice. Do not refuse to accept. Msiwe wakaidi, kwa sababu mkifanya hivyo watu watakuja kuumia.
Asante sana daktari. Bila shaka tutaifuatilia taarifa hii na tutazidi kujua, kutaka kujua kinachoendelea hususan katika muungano wenu wa madaktari kutoka asasi ya Katoliki ili tupate kujua mwisho kabisa wa tatizo hili. Manake kama ulivyoliangazia unasema ni tatizo kwa taifa zima, lazima liangaziwe na serikali ije tena ijitokeze, ije kwenu ipate kuzungumza. Asante sana kwa kuweza kufika daktari.
Asante.
Shukran sana mtazamaji. Ni mahojiano ambayo bado yataendelea, manake ni mjadala mpana sana. Vyombo vya kimataifa hivi sasa nimefuatilia kidogo mchana, wameanza kufuatilia pia taarifa kama hizi ili kutaka kujua mwisho wa chanjo hii ambayo upande wa kanisa Katoliki umejitokeza na kusema kwamba una madhara makubwa sana kwa wananchi wa Kenya, sio tu wale ambao wako kwenye Katoliki peke yake, bali taifa zima kwa ujumla. Ndio maana wakajitokeza na kupeana hisia zao hasa kwa serikali. Tutarudi baadaye tuendelee na taarifa za KTN leo, kwa hiyo nakusihi usiende mbali.